Nani?
Naitwa Sara.
Na umejisikiaje siku ya leo kuzaliwa mara ya pili?
Yaani nimejisikia furaha sana na amani.
Umeitwa jina nani? Sara
Naitwa Sara Hussein.
Huseni. Ubarikiwe sana. Mtazamaji, huyu ni mama ambaye pia amebatizwa, anaitwa Sara Huseni. Lakini pia niko na kijana hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Pendo sheria iko wapi begi letu au ndilo liko wapi?
Unaitwa nani? Na pengine umejisikiaje siku ya leo kuzaliwa mara ya pili?
Iko wapi Sara?
Najisikia amani sana, lakini najisikia furaha kubwa.
Ubarikiwe sana. Tuko na mama mwingine hapa kama unavyoweza kushuhudia kabisa. Mama, kwanza hongera. Unaitwa nani? Winifrida, unajisikiaje leo? Tumeona umebatizwa, umefanya maamuzi yaliyo sahihi. Pengine unaweza ukasemaje sasa neno moja kwa Yesu wako?
Nitasema nitaendelea kumtumikia Bwana.
Asante sana Mama Madeshi, huyu anasema ataendelea kumtumikia Bwana. Na kama unavyoshuhudia basi watu wengi kabisa, msururu wa watu nilivyokwambia ni zaidi ya watu 196 leo wanabatizwa. Usitoke hapo, endelea kufuatilia.
Background sana. Kanionyesha
Mohamed Joshua. Mtazamaji wa Busanji TV, basi nimempata kijana mmoja hapa mwingine ambaye amebatizwa. Umebatizwa kwa jina lako nani?
Joshua.
Na tangu hapo mwanzo ulikuwa unasali wapi? Pengine unaweza ukatueleza? Kama unavyomshuhudia kabisa, huyu amepewa jina la Joshua, alikuwa anaitwa Muhammad, alikuwa ni Muislamu, lakini ameamua kumwamini Yesu Kristo. Kwa nini? Kwa sababu njia pekee ya ukombozi wa mwanadamu sio, hakuna jina jingine ambalo tumepewa kuokolewa kwalo, bali ni Yesu Kristo. Na ndio maana unaona kijana huyu ambaye leo amepewa jina la Yoshua, Yoshua Kiebrania, lakini Kiyunani ni Yesu, na maana ya Yesu ni Mwokozi, mkombozi. Kwa hiyo kijana huyu amepewa jina la Yoshua, na tunaamini kabisa anaweza akafanyika kuwa mtumishi kwa ajili ya kuwaleta wengine kwa Yesu. Ubarikiwe sana. Umejisikiaje? Ubarikiwe sana. Ubarikiwe sana. Asante sana. Asante sana. Amina. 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 Mtazamaji wa Busanji TV, kama tunavyoendelea katika eneo hili la Ziwa Victoria, mkoa wa Mwanza, eneo la Sengerema Kijiweni, watu wanaendelea kumsherehekea Bwana Yesu Kristo kwa sababu ya watu kubatizwa. Na kama tu nilivyokushuhudia mpendwa wangu, watu zaidi ya 196 leo wamebatizwa.
Hongera Daudi. Pandisha sehemu
Kama ambavyo unaweza kushuhudia watu wanaendelea kuvikwa mataji kwa sababu ya kupata ubatizo.